Yeye anamuelewa Hamida. Afu Hamida wakati huo ndo kashatangaza ndoa na Shaiza.
Na rafiki.
Kwa sasa tuishe Shaiza kabla hatujaambiwa majina mengine. Shakei ikawaje tena?
Ikawaje?
Hata mimi mwenyewe sijui ilikuwaje. Ila nachoweza kusema kwamba Sheiza alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Sasa Sheiza alikuwa anampenda sana Biradhia. Halafu kumfikia Biradhia ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima apate kwanza vionjo kutoka kwangu ili kufikia nani?
Nipigie kwanza kwa ile lafudhi ile. Nipigie hizo mambo.
Aisee Mgosi, wewe hapa ukitaka kuishi vizuri, wewe fuata ninachokisema mimi. Sio umenielewa? Tate nane. Nini sasa hii? Acha kunyanyua nyanyua mavyuma hayo. Wewe kaa na mimi utaelewa kila kitu.
Bwana, hizo ni burudani ambazo utazipata kupitia tamthilia ya Picha Yangu, na zipo kiukweli. Wako hapa mastaa wote, lakini ukimzungumzia Shakei unakuwa hujamaliza bila kuzungumza na Hamida.